Kesho. Kesho kwa zamu yangu mimi kwa uje unisikilize. Na machano. Sawa. Mwalimu umo. Masha. Wote mpaka Maka.
Mwanze nyuma huko, watu sasa hivi washaongezeka kidogo.
Wewe bwana, sasa Haji Muhammad, Sheikh Haji Muhammad, una mashaka. Nachukua.
Ujiti kushaona huko.
Haji.
Mnampeleka. Mwalimu Kataro wapo kule yule. Shukrani.
Atachukuliwa kwa hiyo hapo hisani.
Kwanza ya mpwe waino.
Kwani haja?
Sio nzuri hata kidogo hii.
Haipendezi.
Kwanza tuitoe.
Twenda mbali.
لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Mashallah, mashallah,
جزاكم الله خير عنا الجزاء. الله أكبر، ما شاء الله. تبحر. وكان الله بكل شيء عليما.
من ربك عطاء حسابا.
طيب.
رب السماوات رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن.
طيب.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا
Elimu na kusisitizeni walimu wa Tumbatu, walimu wa Kaskazini Unguja yote, mujitahidi sana, tujitahidi, tuache ubinafsi, tuwapeleke watoto wende wakasome, maana sisi tena uwezo wa kuchukua elimu hatuna, lakini mashallah, alhamdulillah, tukiwasikiza watoto wetu vile unavyompeleka mtoto, ina maana ndo anakubali. Kwa hiyo na sisi tumepata neema kubwa, tunataka hii Zanzibar irejee kama asili. Huko wenzetu wanaona choto, sisi tunasema Maka ndogo Zanzibar, kweli Maka ndogo, lakini imeingiana nini sasa? Kwa sababu tumeiharibu. Kuna mashindano makubwa ambayo yamefanyika hapa Zanzibar, kenda kushinda mtu hata hana nasabu, wabara wameshinda. Unaambiwa sisi kuna bingwa, lakini katokea ni mtu wa nne au mtu wa tano, na Zanzibar sio sifa yake. Sasa tunataka tuirejeze hadhi ya Zanzibar. Mwalimu alhamdulillah, Mungu kashamleta, tumwombee dua Mungu ampe umri, na sie tuache yetu binafsi, tuwatoe watoto wale tunaohisi hawa wanafahamu, wakachukue elimu.
Itarudi hapa, hayo mataifa yatakuja Zanzibar kuja kusoma hizo hukumu ambazo zinaambiwa pana misafu mingapi? 20 kwa fani 7, lakini kuna nini? Kuna fani 10, halafu kuna misafu 20 ipo hapa Zanzibar. Kwa hiyo na ipo Tumbatu hiyo misafu, na masomo hayo yatatoka hapa Tumbatu. Ina maana sisi tutakuwa tuna nafasi kubwa sana, hata viongozi wetu wana hivi sasa viongozi weshatarajia kwamba.
Kwa hivyo kwa kweli tunashukuru sana kwa niaba ya wana madrasa na kwa niaba ya wanakijiji, natoa shukrani hizi kwa wageni wetu kwamba leo tumepata alhamdulillahi rabbil alamin, kuja kupata kufunua macho katika jambo la kusoma Qur'an, kwa sababu Qur'ani ndiyo kitabu chetu, ndiyo mwongozo wetu ambao tulioletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeambiwa tuusome. Kwa hivyo nashukuru kwamba amekuja kufahamisha swala hili la tajwidi, kama ninavyosema, ma huwa tajwidi? Atajwidi al-ityanu bil-jayyid, maana yake Qur'ani nini tajwidi? Maana yake ni vile kuisoma Qur'ani kwa vizuri, kwa namna inavyotakiwa, katika hukumu zake, katika sauti zake, katika maharaji yake, basi hiyo ndio tajwidi. Kwa hivyo nashukuru sana kwamba wageni wetu waliokuja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ndugu yangu Muislamu, tuko ndani ya kisiwa cha Tumbatu Jongowe, ikiwa ni siku ya Jumamosi ya mwezi 21 Ramadhan. Tumekuja hapa kwa lengo la kuja kufanyisha musabaka watoto ya tajwidi. Kwa hiyo mashindano haya alhamdulillah tumeshayakamilisha yote pamoja, na tunatarajia kesho siku ya Jumapili kuelekea katika sehemu ya Kidoti Kilimani. Mashindano haya ya Kidoti Kilimani yatafanyika vile vile ya tajwidi. Lakini ndugu yangu Muislamu, watu wengi huwa wanafikiria kwamba tajwidi ni kule kughani tu, lakini sio malengo yake ya tajwidi. Tajwidi lengo lake ni kusoma vizuri ukaweza kufahamika. Na vile vile jumuiya hii imejaribu kufungua special katika Mahadi Shifa njia ya Shangani pale. Kwa hiyo inatarajiwa kufunguliwa hiyo mahadi ya kusomesha viraati 10 vilivyokuwa kwa njia mutawatir na njia sahihi ambayo imepokelewa, na viraa hivi vitaanza mwezi huu wa mfunguo mosi tukijaliwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunawataka watu wajiunge insha Allah ili waweze kusoma Qur'ani vizuri kama vile ambavyo imeweza kuteremshwa kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile mahadi hiyo itakuwa na nidhamu mbili, watakuwa watoto wa kike wanaingia saa 2 asubuhi hadi saa 6, na wanaume vile vile wataingia wao saa 8 kamili mpaka kufikia saa 11 jioni. Na wenye kuhitaji bweni au tunasema kwamba makazi, basi vile vile yatakuwepo kwa wanaume, tutakuwa tunayo sehemu ya kuweza kuwaweka, na wanawake vile tunayo. Kwa hiyo tutaanza mwaka wetu wa kwanza kupitia riwaya ya Hafsi, alafu baada ya kutengeneza ndimi zetu, basi hapo ndipo tutakuja kuwachukua kwa riwaya nyingine hadi kusoma vira vyote 10 kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, unzila alquranu ala sab'ati ahrufin. Ndugu yangu Muislamu, tunakwambia kwamba karibu katika Mahadi Shifa Islami iliyopo Kivunge njia ya Shangani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.